20 seconds. And time up.
Takbir. Mwenyezi Mungu asema nini? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Mwenyezi Mungu asema wale ambao walioweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, na mwenye kuweka matumaini kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtoshelezea, atampa utulivu mtu huyu. Sasa tujiulize sisi, kuna so many cases ambazo zatokezea, nafikiri nyinyi mnazijua. Unakuta mtu hakuihudumia hino being, hino roho hakuitumikia, haswali, hafungi, hatizami wazazi wake, wakubwa zake anawataja kwa vibaya. Matokeo yake ni nini? Nyinyi vijana mnasoma, juzi kuna actor mmoja nyote bila kumtaja jina amejiua. Nani ambaye hamjui hapa? Roshan Singh, sijui nani huyo, amepatikana amejiua. Jiulize, amejiua huyu, ana pesa ya kulisha Old Town yote hii, nyumba kaayo manobu ya dhahabu. Utajiuliza wewe, shida yake ni nini huyu? Kwa nini yeye akaenda akajiua huyu? Kwa sababu roho hakuipa chakula chake, na ni benki kabisa. Utasema kama nyinyi mchezaji mkubwa Maradona atafuta utulivu, enda tafuta dragi. The most famous footballer hajatembea katika ardhi baada ya Pele kama Maradona. Pesa anazo, the most famous footballer. Kwa nini atafuta utulivu, anakwenda kula dragi? Anakuwa hajitambui, hajijui, hajitambui. Kwa sababu nini? Kitu roho, chakula chake hakukipa. Ukikinyima chakula chako, chakula chake hino roho kikaanza kustavu, chasikia kiu, chasikia ndaa, na chake chakula chake, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Takbir!
Allahu Akbar.
Lazima uwe utakipa chakula chake, utakuwa mtoto mwema sana wewe. Physically uko fit, eh? Mwili wako utautumia kuikinga Old Town, kuwakinga ndugu zetu watu wasiwachezee kule. Wale ambao tuambiwa watembea na visu wamejulikana, hawatoki hapa. We are the ones who are going to protect town yetu, Old Town. Hawezi wale kungia wakija wakipambana na watoto kama nyinyi, mmoja kwa mmoja, wale atakimbia mwenyewe, siwaambie ati mwenyote, mmoja kwa mmoja tu. Mazoezi ambayo mnafanya na determination ambayo mko nayo ni kitu kimenipa moyo mkubwa sana. Sasa mimi nataka kuwapa take away. Kawaida kila nikienda mahali mimi lazima niwape kitu mtukue nyumbani. Sasa kuna watu aina mbili. Watu hawa nataka niwasimulie kwenu. Kuna wa kwanza ni driver na wa pili ni passenger. Huyu driver huyu ndio ambaye akiamua nataka kwenda Mazera, ni saa gani, ni wakati gani, nitatukua kitu gani, huyu uskani anao yeye. Yeye akiamua ataka kwenda mahali gani, yeye ndio atakwenda. Huyu driver, huyu passenger akikaa nyuma hana say huyu, itabidi lazima amfuate dereva enda wapi. Huu ni mfano atupa nini sisi katika maisha yako wewe? You are the driver of your life. Wewe ndio ushikae hatamu, usukani unao wewe. Utakaposhika usukani huno, Usikubali mwingine umpe hata dakika moja akae kwenye steering wheel akupeleke wewe, usikubali kabisa. Nitoe mifano mimi. Wewe sasa hivi mumeamua, chanzo chake nimepata moyo sana, mumeamua kuwa mwili wangu unataka uweka mimi uwe in a position, kitu chochote mimi naweza kumkafanya mwili huno huno. Ikiwa wewe you are not the driver of your life, mwili huno huno utakuja mpa mtu usukani, yeye ndio akwambie vuta sigara, kula hichi, kula hichi, wewe ambacho wewe ndio driver wa maisha yako. Hilo usikubali kwenye ile driving seat yako ukaivata nafasi hiyo kabisa, usikubali. Kama yeye aliamua akasema maisha yangu mimi nishatia kwenye shimo, sina haja nayo tena, do you need to follow him? Kama anakula mongoka, anavuta bangi, anafanya kila kitu anafanya, ameamua, that is his life, maisha yake ameamua ni yeye, let him do what he wants. Lakini asitukue khatamu wewe ukawa yeye akatukua khatamu zako wewe ukaenda ukamfuata yeye. Nafikiri mmefahamika vizuri. Kwa hivyo kitu ambacho msingi ambao mwauweka hivi sasa ni msingi mkubwa sana, na mimi nazungumza na Omar kila siku, yuaja kwa klasi zangu. Sikujua Omar ana kima gani cha bidii kuwaleta vijana nyote nyinyi, mkawa mko na yeye, mkawa mnamsikiza. Tena akapata wenzake, mwenzake nani jina lako nani? Muhammad. Sogea Sheikh, songea. Swale Muhidin. Hawa mimi sina jaza ya kuwafanya hawa, sijui niwape pongezi aina gani. To save an individual, mtu mmoja tu kisave is to save a community. Community yetu kwa mtu mmoja tu, siwaambii leo watoto zaidi ya 60 hapa.
Takbir.
Kwa hivyo hawa katika community yetu wana deserve mahali pakubwa sana. Ndugu zangu, watoto wangu, nyinyi hamkunizidi mimi kwa umri, lakini natamani mungekuwa mwajua hilo mulijualo, ambalo faida gani you are doing to the community ni jambo kubwa sana kabisa. Chanzo cha mtoto ni hapa sisi twafanya sasa. This is what you are doing ni chanzo cha community yetu kugeuka. Mumewapata watoto wengine hata sijui miaka mingapi wale willingly wanakuja hapa kwa sababu ni ya proper training ambayo nyinyi mnampa. Narudi kumpongeza Omar. Omar kutoka leo tutamwita Omar the Kids. Vile amewakusanya watoto atakuwa nani Omar?
Omar the Kids.
Takbir. Mtakaisikia sauti kwa juu kabisa. Huyu nani kutoka leo?
Omar the Kids.
Omar the Kids, watoto mwakusanya sampuli hii. Nampongeza. Leo mmeingia hapa malaika anamsisimka mimi. Kwa hivyo kitu kikubwa cha kufanya, angalia rafiki gani uko naye wewe, anakupeleka wapi. If you don't know where you are going, any road can take you there. Hujui barabara gani wewe wataka, wewe rafiki yoyote atakutukua, ndia yoyote atakupeleka atakao yeye. Hiyo usikubali kabisa. Mimi nina wenzangu mimi ambaye ni marika zangu, huwa mari hawajua hao, sina haja ya kuwataja wote. Leo marehemu karibu watoto 25 wote marehemu, wamekwenda kula vitu hawajua mmoja mmoja, wote hawako. Wengine brilliant boys, wote wako mbele ya haki. Wameletwa hapa, kuna mission Mwenyezi Mungu ataka kukutuma mimi na wewe, ana ujumbe wake. Wanakwenda kula vitu, audhu billahi min dhalik. Mungu asitufikishe hapo. Mimi nitatoa ikiwa katika kutafuta rafiki, ni rafiki aina gani wewe utafute. Kuna kisa cha kutekesha lakini kina mafunzo ndani.
Kuna rafiki mmoja, mtu na rafiki yake. Huyu rafiki mmoja akaenda akamwambia, nyumbani kwangu kuna panya, hebu nitaka dawa mimi. Huyu bwana akamwambia, dawa wewe tafuta mtego wa panya. Akamwambia, mtego wa panya sina. Basi kama huna mtego wa panya wewe tafuta mkate. Amwambia, mkate pia sina. Blue Band paka ukipata huna hata Blue Band, amwambia pia sina. Kila muulizacho hana. Akamuuliza, basi hao panya hajakifanya nini kwako wewe?
Takbir.
Kila kihitajikacho panya alacho wewe huna, hajakifanyaje panya kwako? Sasa mfano huu watufundisha nini sisi? Wewe wenda mfuata rafiki, ukimwambia msikitini hataki. Hebu mimi nakwama kwenye somo la maths, hajui. Leo watu wafunga, akwambia mimi simo kundi hilo. Hakuna kitu ambacho wewe wafuatana naye yeye utapata manufaa kwake. Kwa nini wafuatana na rafiki kama huyo? Kwa hivyo when choosing a friend, angalia mimi nitanufaika. Mimi kuna formula fulani ya maths pengine sijui, huyu rafiki atanisaidia mimi. Mimi mmekwamba hadithi ya Mtume kadha kadha mimi sijui, huyu rafiki atanisaidia. Ndio lazima utague ni mtu aina gani wataka katika maisha yako akusaidie. Huno ndio ujumbe mkubwa ambao mimi nimekuja nao leo. Uwe extremely careful what kind of a friend wewe wafuatana naye. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Unaona umri wangu mimi huu, mimi umri wangu huu, nikatafuta rafiki sasa hivi, rafiki wa kula marungi tu ndio rafiki zangu mimi. Basi ukija ukiniona na katanjitu usigutuke, kwa sababu yule atani influence mimi. Kwa nini nilimfuata? Kwa nini nilimfuata in the first place? Wewe wamjua huyu ala vitu fulani, hakuna haja ya kumfuata yule mtoto kabisa. Sasa ubaya zaidi ni kuwa wewe ushajitengeza physically. Kuna vitu ule wewe unkosa utafute uji wa mimbi usubuhi unwe. Unkosa hali ni ngumu, basi uji wa mimbi wewe wala wana usubuhi. Atakuja mtu akupe mongo kaa. Yafanana vipi kwa ndani wewe wahitaji vitu kama vile wewe ndio ufunction? Siku gani itahitajika hivyo? Isipokuwa uta deteriorate kila siku hali yako mentally, physically, socially, watu watakureject. Kwa hivyo niliona kwenye klipu yake Omar anawahimiza habari ya swala sana, kuwatizama wazazi. Tayari wewe uko blessed, utakalofanya kijana utafaulu kabisa. Kwa hivyo hino ndio ujumbe ambayo mmekuwa nao mimi kuja kuwaona vijana kama nyinyi, motisha yenu iko kwa hali ya juu kabisa. You want to change the world, dunia mwataka igeuza. Maneno ambayo yalikuwa yazungumzwa habari ya Old Town na nini, leo dunia nzima inatujua vengine sisi.
Takbir.
Kwa hivyo nawaomba motisha huu, nawaomba walimu wenu wasife moyo, wawe na nyinyi ubavu kwa ubavu, tuone community yetu imeproduce watu madokta, mapilot hapa, kuna maengineers hapa, tuone kwetu kumegeuka. Sasa wakati hauruhusu, mimi nataka sauti hii kama nilivyotangulia kuambia kuwa tunataka jimu hapa iwe na vifaa vyote, kila mtoto sehemu yake ana kifaa vile ambacho akipenda.
Allahu Akbar.
Apenda nini? Boxing, ana vifaa. Akisema ataka bodybuilding, tuna vifaa.